Naumwa. Kuwa na huruma basi.
Hapo hapo. Kumbe jana mlivyolala mmeenjoy kwenye maabara yenu, mkapanga njama ya kusema kesho ukiamka jifanye unaumwa ili zamu ya huyo mshenzi huyo ipite hivyo hivyo. Mmechina tena, mmechina kabisa. Mimi sio mtoto mdogo, mimi mtu mzima, naelewa mishe zote ambazo zinaendelea humu ndani.
Kimwanya, Kimwanya, naomba unisikilize. Sawa eh? Mimi sijisikii vizuri. Naomba ulitambue hilo. Alafu wewe unajua mimi nilivyorudi nilikuja kufuata nini muda ule?
Sasa mimi najuaje na hujaniambia?
Sasa kama ulikuwa hujui, mimi nilikuja kufuata hela ili niende hospitali. Nilishindwa kukwambia kwa sababu mlinivuruga kwa muda ule. Nikasema nikirudi nitawaambia. Kama uamini, thibitisho huu hapa. Umeona tarehe ya leo? Mimi naumwa. Naposema naumwa sio masiala. Serious naumwa. Kwa hiyo naomba uniache tafadhali. Niache nipumzike. Siko sawa na makelele yako. Leo sihitaji makelele. Sihitaji makelele leo. Ndio maana nimerudi mpole mnyonge.
Jamani, kuna watu waigizaji sasa hivi. Yaani unaniigizia mpaka mimi mke wako. Eh? Yaani kabisa mmepanga wenyewe njama, mmechukua peni, mmeamua tu kuweka hapa eti tuandike tarehe ya leo ijulikane mimi naumwa. Babwe. Yaani hapa leo utake usitake lazima zamu itimie. Umemeza dawa kali, umechoma sindano kali, babu, hainihusu. Mimi ninachotaka mimi haki zangu za msingi unitimizie. Sijui unanielewa?
Kwa hiyo wewe hutaki kuniamini mimi wakati uthibitisho hapo nimekupa.
Haya si makaratasi tu unaloandika, si binadamu tu kama wewe. Mimi nahusiana na nini hapo sasa?
Eh, haya makaratasi eh. Basi.
Pause. Dada, mimi hata mimi aliniambia jana. Ili kuna kiu utampa huyo. Dada, hata mimi aliniambia.
After show tuende stand by. Take action.
Narudia bwana.
Ah, ulishaongea?
Eh.
Nishaongea ndio.
Ah, basi sawa.
Action.
Kwa hiyo haya ni makaratasi eh. Sawa. Basi mimi leo sihitaji chochote, naomba uniache nipumzike. Mimi nimemaliza.
Yaani unajua kabisa mimi kesho nasafiri. Eh? Hata unataka mimi safiri, safiri tu hivi hivi bila hata kuagana wala nini. Wewe unategemea kabisa safari yangu mimi ninavyoenda wiki nzima sitokuwepo nyumbani. Yaani leo usiku wa leo tu kumaliza mimi na wewe umeona shida. Eh? Sasa kumbe wewe unijui. Yaani siku zote nakuchekea chekea unijui mimi kichaa changu jinsi kilivyo. Sasa ngoja nikuonyeshe mpuuzi wewe.
Yaani wewe mimi nakwambia naumwa, unanidharau.
Wewe unijui wewe. Wewe unijui.
Sasa vipi? Jamani.
Tulia hapa.
Mume wangu sita kuoga.
Wewe koma wewe.
Sasa huku
Kuoga kunahusiana na nini mimi na mume wangu? Tena ninavyoongea na mume wangu sitaki uingilie, tena unyamaze, sio zamu yako. Hata kama kilala mchafu harufu ni harufu yake ya uchafu mimi ndio naipenda, si zamu yangu. Wewe unawashwa nini wewe? Analala na wewe, wewe koma wewe.
Sasa huko sikunibaka huku jamani kabisa.
Wewe utajua toka lini mke wake akambaka mume wake?
Si ndio unanibaka sasa?
Wewe koma wewe, kelele huko. Mimi sikubaki wewe, tunabakana.
Mimi sifanyi chochote.
Utafanya.
Ah, ndio nakwambia mimi.
Niachie mimi hiyo kazi namaliza mwenyewe, mimi si ndio na shida na wewe?
Naomba niache.
Cut.
Hey, thank you.
Alafu Diki alikuwa.